Hali ya huzuni ilitanda katika kijiji cha Chemungi, kaunti ya Nandi, kwenye mazishi ya Jared Kipngetich Kosgei na Valentine Jepkoech, wapenzi wawili ambao walifariki dunia siku 10 baada ya wao kufunga ndoa. Valentine na Jared walifariki kwenye ajali ya barabarani eneo la Salgaa baada ya matatu ya Great Rift kugongana na trela. Elvis Kosgei na maelezo zaidi kutoka kaunti ya Nandi.
Tarehe 19, mkono mrefu wa mauti uliwapokonya uhai watu 12 kwenye barabara kuu ya Nakuru hadi Eldoret kutokana na ajali iliyohusisha matatu ya Great Rift na lori, ambapo dereva wa matatu alipania kuhepa ng'ombe barabarani na kuigonga trela hiyo uso kwa uso. Miongoni mwa walioaga ni familia changa ya Valentine Jepkoech na Jared Kipngetich Kosgei ambao walikuwa wametoka kuhudhuria hafla ya kufuzu mahafala ya Valentine Jepkoech baada ya kuhitimu uzamili, yani masters, kutoka chuo kikuu cha JKUAT.
I'm the brother to Jared Kosgei, and it's just devastating to have to send them off this way, but we just leave it to God.
What were cows doing on the road at night? Can there be a policy that everybody should hold their animals within their homesteads by night? What is it? We notice that the vehicles were having very high speed. Otherwise, we don't understand how there could be a dead cow and 12 dead people.
Makaburi haya mawili ni jazanda kwa wapenzi wawili waliokula yamini hawataachana kwa heri na shari, kwa uzima na uhai, mbinguni na duniani.
Words are beyond that I cannot explain what has happened to this family, and that's why all our differences we have put aside and we have come to mourn with your family.
Kinachokeketa maini zaidi ni kwamba wapenzi hao wawili walikuwa wamefunga pingu za maisha tarehe 9 mwezi huu, wasijue atafariki siku 10 baadaye. Viongozi wa eneo hilo sasa wanaitaka mamlaka NTSA kutathmini eneo la Salgaa kwa kina.
Kazi yenu inatakana katika taifa letu la Kenya because it's about safety. We should be looking at the black spots that we have in this country.
Marehemu wamemwacha yatima wa miaka 2 na sasa ni jukumu la wadau wanaohusika kutathmini haya kwa kina. Elvis Kosgei, KTN News,